Habari. Kama ilivyo desturi katika kipindi cha sikukuu ya Pasaka, kunakuwa na shamra shamra za wananchi kufurahia na kusherehekea sikukuu hii. Naomba niwahakikishie kuwa Jeshi la Polisi mkoani hapa tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba sherehe hii inafanyika kwa amani na utulivu. Katika kuimarisha ulinzi, Jeshi la Polisi mkoani hapa tunatoa onyo kwa watu wachache wanaopenda kuvuruga amani na utulivu uliopo katika mkoa wetu. Tunawataka wachache hao ambao wanapenda kujiingiza katika fikra hizo za kufanya uhalifu waache, kwani hatutasita kuwachukulia hatua kali za kisheria watu wote wale ambao wanabainika kujiingiza katika matukio ya uhalifu. Aidha, natoa wito kwa wananchi pindi watakapokwenda katika mikesha ya Pasaka wasiache nyumba zao bila uangalizi, kwani tunaweza kuwavutia wezi kwa kipindi ambacho hawapo na kuleta uhalifu katika nyumba hizo. Hivyo ni vyema tukaacha angalau mtu mmoja ambaye atahakikisha usalama wa nyumba hizi. Pia tunaonya katika kusherehekea sikukuu hii ya Pasaka, wananchi waache mambo yafuatayo. Ni marufuku kuwapeleka watoto wadogo katika kumbi za starehe. Wafanyabiashara wa vileo na wale ambao wanashughulika na biashara ya majumba ya starehe wafuate masharti ya leseni zao pamoja na biashara zao kama walivyoelekezwa kwenye masharti ya leseni. Ili toe onyo kali kwa madereva wanaopenda kuendesha magari wakiwa wamelewa kwamba wasifanye hivyo, kwa sababu ajali nyingi zinazotokea katika sikukuu hizi zinatokana na madereva ambao wanalewa na hatimaye kuendesha kwa mwendo kasi. Mwisho wake tunapoteza maisha ya wananchi pasipo na sababu. Vile vile ni waase wananchi kujiepusha na mikusanyiko ambayo sio ya lazima. Hii inatokana na ugonjwa ambao upo katika nchi nyingi hapa duniani kwa sasa hivi, ambapo tunaamini kwa mikusanyiko ambayo haistahili tunaweza tukasababisha ugonjwa huu kuweza kuingia na kuenea kwa urahisi. Mwisho, niwatake wananchi na niwaombe kwamba washirikiane na Jeshi la Polisi kuhakikisha kwamba wanafichua mtu yeyote ambaye atakuwa ana dalili au ambaye watambaini kwamba anajihusisha na uhalifu ili kuleta uvunjifu wa amani katika sherehe hizi za Pasaka ambazo tunaamini kwamba zinahitaji utulivu ili watu waweze kusherehekea vizuri. Yeyote ambaye watamtambua kwamba ana dalili za kufanya uhalifu alijulisha haraka Jeshi la Polisi, na hatutasita kumchukulia hatua, na tuwaache wananchi wakiendelea na sherehe hii kwa amani na utulivu.